Sisi. Kwa hiyo binadamu sasa hivi hapa Tanzania au Dar es Salaam wanatawaliwa na dunia badala ya dunia kuitawala. So wengi wanao fake life wamekubali kutawaliwa na dunia. Ndio maana vijana wengi wanakuwa mashoga. Wengine msichana mzuri tu anakubali kusagwa sababu anayemsaga ana pesa. Shanaelewa vizuri. Wanawake anaweza akawa mke wako, lakini bado anatafuta masponsa ya kumweka mjini, anataka iPhone tu. So umeshanielewa vizuri. Ndio maana hapa mjini mwanamke anaweza, kama tulivyozungumza, anahongwa gari bila kadi, jamaa akimchoka anabeba gari anaenda kumwonga mwingine.
Anachukua anaenda kumpa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo kitu ambacho kinamsumbua Billnass ni mtoto wa Kinondoni, na Kinondoni najua. Kwa hiyo kinachomsumbua mdogo wangu Billnass, anajua maneno ya binadamu au walimwengu wanayoyaongea toka wamefunga ndoa. Kabla hajafunga ndoa alikuwa haongei sana, lakini baada ya ndoa, mimi nilikuwa mikoani wakati wanafunga ndoa, ilikuwa inarushwa live kwenye TV, lakini kwa kuna sehemu nimekaa hivyo, wahudumu wamekaa kama kule wanaangalia live, nikawasikia kabisa hudumu anasema yani huyu naye, yani hapa kwa Nandy kafuata hela tu. Na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge. Sababu Ruge toka anaumwa mchumba wake ni nani?
Nandy.
Na hata familia ya Ruge ilikuwa inamtambua Nandy ndio nani?
Mchumba.
Na ndio maana Ruge hata alivyokuwa analazwa hospitali za nje, alienda India, kashindikana, kapelekwa ikashindikana, akarudi, akawa Kairuki karibu na koa pale Mikocheni, baadaye Kairuki kashindikana, ndo akapelekwa wapi? South Africa.
South Africa.
Nandy ndo alikuwa anasafiri na familia ya kina Ruge kwenda kwa nani? Kumtembelea mchumba wake, kwa maana Ruge.
Mtembelea.
Hata kwenye msiba Bukoba nafikiri mliona.
Tuliona.
Kwa hiyo pesa aliyokuwa nayo Ruge, na wakati mpaka Ruge anafariki walikuwa wanakaa Mbezi, walikuwa wamepanga Mbezi hapo karibu na Juliana kama. Kwa hiyo kaachiwa na nani? Na Ruge. Na support kubwa hata kimuziki Nandy anaipata sana Clouds kwa sababu ya heshima ya nani?
Ya Ruge.
Ya Ruge. Kwa hiyo Clouds family hawezi kumtelekeza Nandy kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Ruge. Ndio maana wanampaga sana mashavu. So kwa hiyo Tanzania inavyojua,
Malizia hapo Tanzania inavyojua.
mwenye mtonyo, mwenye maokoto ni nani?
Nandy.
Ni Nandy. Kwa sasa hicho ndo kinamsumbua nani?
Billnass.
Billnass. Kwa hiyo anajitutumua. Kwa hiyo na Nandy anachokifanya, anaweza akasema tukodishe gari fulani, jifanye unanizawadia ili kulinda nini? Heshima yako. Ndio yale yale tuliyozungumza Tiwa Savage alipokuwa anamlindia heshima nani? Ule mzazi mwenzake Nigeria. Shanaelewa? Anaweza akanunua gari akasema mme wangu ndio kanunua, lakini yote ile kumlindia nani? Kumlindia mme nini? Heshima.